Vipi za toka jana? Natumai unaendelea vizuri kabisa. Kiukweli nimekuja kuambia jambo moja. Toka jana uliponieleza kuhusiana na tatizo lako, nimeenda nyumbani nikiwa naliwaza sana, na kiukweli nimezungumza na mama yangu, nikazungumza naye kwa sababu najua mama yangu ni msikivu. Hivyo basi nitakuomba uweze kupanga vitu vyako. Sitoweza kukusaidia hela ya kodi, lakini naweza kukupeleka nyumbani kwetu na ukaishi pale.
Derek, nashukuru sana kwa kuweza kunifikiria. Nashukuru sana. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja Derek. Mimi na wewe tumefahamiana muda mfupi tu. Siwezi kwenda nyumbani kwenu. Siwezi kujua tabia ya mama yako. Mimi nitapata tu kazi na kujilipia kodi. Pole kwa kukubebesha matatizo ambayo sio ya kwako. Na wala hata usiwaze kuhusiana na mimi. Mimi ni mtu mzima. Naweza kujipambania. Wewe ni rafiki mwema kwangu. Nashukuru kwa msaada.
Blessing, hebu acha uoga, hebu nitizame mimi. Unaniona kama mtu mbaya? Ina maana unapokataa kwenda kukaa nyumbani kwetu, maana yake kwamba mimi ni mtu mbaya, na mimi sio mtu mbaya. Mimi napenda na natamani wewe uweze kuishi vizuri bila shida yoyote. Sikiliza nikwambie Blessing, kama unaogopa kwenye akili yako kwamba mama yangu atakunyanyasa, hawezi kukunyanyasa, lakini pia mimi nitakuwepo pale kwa ajili ya kukulinda. Nina dada ambaye ni umri sawa na wewe, mtakaa na kufurahia pamoja.
Derek, rafiki mwema kwangu. Naomba niliwaze hili, alafu nitakupatia majibu. Kuna mama pia mimi alikuwa ananiangalia kama mzazi wangu. Ijapokuwa na yeye ana matatizo, sitaki kumlimbikizia matatizo, lakini itakuwa ni vyema mimi nikaongea naye kwa sababu amekuwa na mimi bega kwa bega. Derek, nitakupatia majibu tafadhali. Mimi niseme tu nashukuru kwa msaada ulionipatia.
Sawa basi, wacha mimi niwahi kazini, lakini ulifikiria hilo katika akili yako. Lakini pia hata ukitaka huyo mama niweze kuzungumza naye, mimi niko tayari, na nitakapopokea mshahara wangu, basi hapo nitaweza kumsaidia hata huyo mama kidogo.
Asante sana Derek, lakini nisingependa kukuingiza katika matatizo yetu.
Hapana Blessing, hujaniingiza katika matatizo yenu, lakini mimi ndo ambaye nimeamua kuwasaidia.
Yaani mama na kaka Derek naye, yaani kupata na kupata kazi ameshaenda kuokota watoto huku, anasema kwamba eti hawezi kunini kulipa kodi, amefiwa. Mama, kwani hiki kituo cha kulelea watoto yatima, mbona Derek anakuwa namna hiyo jamani eh? Badala tuache ndo tunaanza kula matunda yake ya kazi ambayo ameipata. Anaenda kuokota huko mtu anasema mara rafiki mara nini. Mbona huyo rafiki kipindi alikuwa na shida alikuwa aje? Mbona tukumuona hapa? Kwa nini sasa hivi amepata kazi ndo rafiki yake aje?
Yaani mwanangu, nimejaribu kuongea na kaka yako na nimejaribu kumwelezea, lakini hata anielewi. Yaani ameng'ang'ania ni rafiki ni rafiki, anataka amsaidie, na mpaka asubuhi wakati anaondoka amelisisitiza hilo. Mwanangu, labda wewe ungeongea na huyu kaka yako, kwa sababu nyinyi huwa mnaongea mambo mengi, mngeweza kuelewana, lakini mimi simuelewi. Anawezaje kumleta mtoto wa kike hatujui familia yake, haje aishi hapa nyumbani, eti rafiki? Rafiki kweli?
Yaani mama, mimi sijui kaka Derek ana shida gani. Mimi nadhani huyu kaka Derek ana tatizo katika akili yake, ama ni mshamba wa mapenzi. Mama, mimi nakwambia huyu atakuwa mwanamke wake, lakini anakosa tu gia ya kuweza kukuingilia. Mimi nitaongea naye mama, mbona mimi nimezoea kumpasha. Kama ni vidonge tu mamangu, nampatia vidonge vyake haswa. Hawezi kutuletea tu mtu hapa, huyo mtu akaja akatufia, tutasema nini mamangu? Hmm? Unajua kaka Derek yeye kichwa chake hawazi. Akishampenda mtu tu anabeba anabebana na huko anapeleka kokote anakojua yeye.
Ila mwanangu, unapoongea naye ongea naye vizuri. Unajua huyu kaka yako ameshakuwa mtu mzima, hataki mtu wa kumpigia kelele kama mtoto mdogo. Tusije tukajikuta badala ya kuweza kukaa hapo na kuweza kufanya mtu akaweza kutusikia akatukimbia akatuona kama tunampigia kelele. Unajua tunamhitaji sana Deriki, hasa katika kipindi hiki, kwa sababu yeye ni kama baba wa nyumba. Na hatuna kazi mimi na wewe wote. Umesikia mwanangu? Kuwa makini na maneno unayoongea na kaka yako.
Mama, na wewe unavyomwogopa, kwani ana kitu gani? Mimi nitaongea naye tu vizuri.
Sasa nikuulize, umekuja ndani umejificha, hutaki kutoka nje, ni kulia makamasi tu unapandisha. Mimi nielewe kitu gani? Unaniachia kazi nifanye na kuita uje kula hutaki. Ina maana unataka kujiua? Unataka kujiua? Hebu niambie, wewe una matatizo gani wewe? Eh? Sio unakuja na kujifungia huku. Unataka unipe sukari mama yako nianguke, nife, ndipo usikie furaha. Leti mapozi. Shida yako ni nini? Mama, nishasema kwamba uniache. Mama, sitaki makelele. Nimeamua kukaa ndani kwa sababu nataka nikae mwenyewe. Sijasema kwamba nataka kujiua. Nimeamua kukaa mwenyewe niweze kupanga mawazo yangu vizuri, niweze kujipanga tena upya. Mama, huo chakula unaweza kula tu, unaweza kula, mimi sijakuzuia, lakini niache mimi nikae niwaze mambo yangu. Mama, mimi niko sawa na nitakuwa niko sawa, wala tu usijali kuhusiana na mimi. Sasa wale mabwana za watu wameanza kukuendesha, si ndio? Mpaka umeshindwa kuniambia wewe una matatizo gani? Mapozi. Nilikwambia mwanangu, mabwana za watu ni wa kuachana nao, au sio watu wa kuhangaika nao. Hmm? Wameanza kukujeruhi sasa, umeanza kuwa binadamu wa kawaida. Hata wewe unaweza kupata hisia na kuanza kulia. He, ashukuriwe Bwana, kwa sababu wakati nilikaa na wewe hata pale hospitalini nilipojifungua haukulia kama watoto wengine. Mama, hebu niache. Ni mabwana gani unaozungumzia? Mama, kwani unataka kunihukumu? Hmm? Unafikiri ningekuwa na maisha mazuri, ningekuwa nimesoma, ningekuwa niko kama wengine, mimi ningekuwa nahangaika na mabwana watu? Nafanya hivyo mama, ili niweze kuishi maisha kama wengine. Nafanya hivyo ili mama niweze kupata mavazi kama wengine, niweze kufanana na wengine. Kwa hiyo unasema sisi ambao hatukubahatika kuweza kuvaa hayo mavazi ya kisasa, mama zetu walikuwa wamekosea. Ina maana mimi mama yako nilitakiwa nibebe huu mkebe wangu nimkabidhi kila mwanaume, mwanaume afungue afunge pale anapotaka. Yaani huu mkebe ungekuta sasa hivi umesha kila kitu kimepuputika. Wewe mtoto umekuja katika nyumba yangu, umenisikia vizuri? Hiyo pesa ya kukusomesha haitotoka kutoka mbinguni, ni lazima mtu aifanyie kazi. Unanisikia vizuri Grace? Kwa masikio mawili. Hujaja kulala hapa. Wewe ufanane na mtoto wangu, wewe sio Natasha. Unanielewa vizuri? Nataka unapoamka asubuhi ufanye kazi za huku nyumbani zote, na uache kubishana na mwanangu, muache kama ulivyomkuta.
He? Makubwa, mbona ni haraka hivi? Mbona mapema? Jamani, hata sijapumzika, hata vazi la ugeni sijalitoa. Kweli kumbe mama alikuwa anaongea ukweli. Shangazi, huwezi kumsaidia mtu. Yaani kumbe umenileta kama mtumwa wako. Shangazi, mimi na Natasha tuna tofauti gani? Manake mimi na yeye ni kama tu marika sawa. Tena yeye amenizidi. Yeye alale, anyoshe miguu, mimi nimfanyie kazi. Mimi wa kufua nguo zake za ndani. Ah, mimi nawezaje kushika vikoko hivyo?
Hivi wewe mtoto unamjibu nani hivyo? Unamjibu nani hivyo? Unajua naweza nikakufanya kitu chochote huko ndani ya himaya yangu. Huyo baba yako na mama yako yuko hapa. Wewe una nani? Ni wale maskini wawili waliokaa huko wakashindwa kukusomesha. Alafu unategemea kwangu pesa zitoke wapi? Ninachimba kutoka chini. Sikiliza nikwambie wewe binti. Hapa umekuja kufanya kazi. Na ufanye kazi, hauli bure. Na kile choo changu wewe ni cha bure. Unakaa pale na kufanya vitu vyako una nusu saa nzima. Eh?
He? Shangazi, mimi sijaja kufanyia kazi. Mimi sio mfanyakazi. Sijakosa mahali pa kulala. Nyumbani kwetu kuna sehemu ya kulala. Na pia sikukosa chakula. Mama yangu anaweza kuwa anauza supu ya kichwa cha ng'ombe, lakini bado tulikuwa tunakula na tunafurahi. Napata ulimi safi. Naomba nipatie nauli, mimi niweze kurudi nyumbani. Mimi sio mfanyakazi wako hata dakika moja. Ni bora nikafanye kazi za mamangu kuliko nije nisifanye kazi za kwako. Hujawahi kunisaidia hata dakika moja.
Umesema nini? Unataka nikupatie nauli? Utatembea na miguu kwenda kwenu. Fanya kazi.